Na mama alinikataza tu.
Sasa ulikatazwa nini?
Wanaume kabisa ni wanyama.
Ati wanaume ni wanyama na wanawake?
Nacheza na mimi nini?
Hapana, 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 hapana boss.
Unanijua wewe?
Ah, boss hapana.
Pesa yangu iko wapi?
Hii ndio niko nayo saa hii boss.
Wewe mzee tulia. Mzee, hii si shughuli yako, kaa hapo chini.
Boss, hii ndio pesa niko nayo saa hii.
Wewe unanichezea wewe.
Boss, boss, boss.
Unajua nitabeba familia yako yote wewe, unanijua wewe?
Boss, aki.
Unanijua?
Nitakutafutia hiyo pesa ingine, nitakutafutia hiyo pesa ingine boss.
Wewe kijana.
Boss, boss nitakutafutia hiyo pesa ingine.
Hii ni pesa gani unaniletea? Pesa mtoto hapo ujinga. Nilikupea mali ya pesa ngapi wewe?
Hapana.
Kwanza nimemwambia nimeenda job.
Akistanza nidanganya.
Ala.
Nimesahau birika. Skola.
Sio hivyo Agatha.
Gonda.
Sio hivyo venye unafikiria.
Hii ndio imefanya uniambie unaenda kazi na si kazi ulikuwa unaenda Gonda. Ni huyu ulikuwa una ni huyu Hebu niache, niache Gonda, niache.
Hapana, hapana, achana, achana na yeye, achana na yeye. Achana na yeye.
Uweze nifanye hivi ninyamaze uta. Kuja hapa wewe. Hebu niache Gonda.
Achana na yeye.
Niache.
Achana na yeye. Achana na yeye. Achana na yeye. Achana na yeye.
Hebu Gonda, hebu niachilie kidogo.
Achana na yeye.
Wacha nikwambie wewe, wacha nikwambie wewe.
Nini? Wewe wachana na
Gonda, huyu ndo alifanya uniambie hapa ati ni kazi umeenda. Hebu fungua hii mlango.
wewe. Usiende.
Hebu toka nitoke.
Usije, usiende.
Toka nipite.
Usitoki.
Hebu toka niende kwetu.
Kaa hapo.
Hebu nifungulie mlango.
Usiende mahali. Usiende mahali.
Skola, hebu toka nipite.
Ongea, ndo huyu wako hapa, ongea.
Si utoke niende, si umenifukuza kwako.
Uende wapi?
Toka niende home.
Wewe uendi hapo.
Wewe, ndio maana nilikuwa nakuuliza kiatu ni ya nani unijibu.
Toka hapo.
Huyu ndo amefanya uniambie unaenda kazi na hakuna kazi unaenda.
Maswali? Wewe wacha. Nitakupigia baadaye.
Kaka umeshindwa kuchunga bwana shauri yako.
Nitakupigia baadaye. Wewe wacha. Achana na wewe. Wewe nitakupigia baadaye.
Skola! Skola, nime umefanya hivyo.
Nitakupigia baadaye. Wachana, nitakupigia baadaye. Nitakupigia baadaye.
Skola, nime umefanya hivyo.
Rudi huko. Rudi huko ndani.
Skola, acha nikuambie. Hautajua furaha ni nini, acha nikuambie Skola, niache.
Wachana na yeye. Wachana na yeye wewe.
Skola, kile umenifanyia iko juu yako na watoto wako. Niache.
Wewe rudi huko ndani ama uende.
Kufanya nini huku?
Na hata enda, enda shughuli zako. Chukua, enda. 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 Enda shughuli zako.
He. Hii dunia hii. Kutoogopa Mungu ni kitu mbaya. Na Biblia imesema kila kitu kilichofichika kitakuja kwa nuru. We kuja. Na kile mtu anapanda atavuna tu, atavuna tu. Kwa nini watu waogopi Mungu? Hiyo mambo imenishangaza sana. Mtu anafanyia mambo huku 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 chini huku. Ha! Haya haya haya. Hawajui yule mama mambo yake vile ilitoka. We, shwe. Hey. Wanadamu wale wameumbwa na Mungu, wanafikiri wanaweza danganya Mungu. Woi, wanapenda mambo ya giza, ya giza, ya kufanyia huko kwa giza. Ha. Na lakini siku moja, siku moja hivi mambo yote itawekwa kwa nuru. Pa! Mtu ataomba dunia ipasuke, aingie chini kama Dathani na Kora. Ha. We, mumeshiba? Ah. Hii dunia hii. Huwezi pasua chini ukaficha maneno yako mabaya. Hii dunia itakumeza. Hii. Na Mungu siku moja Taanikwa pa. Haya, haya, haya. Mambo yote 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 itaandikwa. Haya.
Hii chakula inaiva pole pole. Pendo, hebu nipatilishie hiyo mwiko. Pendo, hii chakula iko karibu kuiva. Tungoje tu kidogo kidogo tu.
Sawa. Sawa.
Na kwa nini unakaa kulala?
Sisikii kulala.
Hausikii kulala?
Eh?
Basi hiyo macho yako iko na shida, unakaa kama unataka kulala. Kai, lakini mimi ninasikia tu kuomba, sijui tuombe ama
Wewe omba tu.
tutajua nini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya uaminifu wako. Umejawa na rehema na fadhili zako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, jina lako litukuzwe. Baba, ninakuja kinyume na kile roho yote ya divorce ambayo inatafuta hii ndoa katika jina la Yesu. Baba Obadia namtangazia arudi nyumbani katika jina la Yesu. Ninakatana na kila roho yote ya kifo katika maisha yangu na ya watoto wangu katika jina la Yesu. My Father, I speak the blood of Jesus Christ upon our lives, O God. Ninatangaza damu ya Yesu Kristo. God, you have mercy upon us, O God.
Oya oya.
Eh.
Niaje niaje? Vipi?
Eh, mkakujia mali.
Eh, nimekujia.
Ah, this time si kama zile za last time.
Eh.
Uone mpaka kala.
Ndo nimeziona ba.
Kala mpaka imechange bana. Hii kwanza iko ni ya flavor strawberry.
Eh. Eh.
Hii hainuki kama zile zingine.
Eh.
Mali ni safi. Hii.
Iko fiti.
Ah, hii inakupeleka cloud 9. Hii we mwenyewe utashtuka.
Ah, haina ngori.
Boss. Eh, sawa dai ngapi?
Sasa nipate mbili.
Mbili.
Eh. Sawa.
Sawa sawa. Oh, oya, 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 boss, usiashie hapa hivi.
Nisiashi hapa.
Kuwa mjanja pia wewe, ashia na huko bana.
Sawa sawa.
Fiti lakini. Ah, fiti. Eh. Biz nayo inashika. Hizi mali ziko fiti. Eh, hizi mali zinaenda. Ai. Biashara iko sawa leo. Ah. Hey. Hey. Biashara leo ina boom bana. Ai.
Oya oya.
Hey.
Niaje bro?
Ah, fiti fiti fiti.
Nadai mali.
Ikimali iko sawa.
Ai.
Hii iko fiti kabisa. Hii hata utaniambia next time.
Sawa.
Haya, we na pesa? Eh, unataka kunitoka pesa pia wewe bana. Hey, vipi wewe boss? Unajua vile biashara iko sawa siku hizi. Eh, fiti lakini. Ah, fiti. Ah. Ya leo biashara. Ah, biashara leo inanoga bana. Ai.
Ah, Raz, Raz, Raz. Niaje?
Buda. Uko fiti?
Ah, long time, niko fiti. Ya, niambie.
Wazi. Niambie bana, mali.
Alafu nadai mali mbwekse.
Mali nakwambia iko safi this time.
Mali iko fiti, mali safi.
Ai, mpaka kale imechange bana.
Ai, kwani leo ni gani?
Ona.
Oh, kwanza ni zile za strawberry flavor bana.
Ai. Hii ni zile za strawberry flavor.
Hizi ni zile za hii kwanza nakwambia mali iko. Ai, wewe nakwambia itakubeba.
Itanibeba, si kama hizo zingine za kawaida.
Ah! Ya hizi kama hizo zingine wacha nikwambie kwanza hii.
By the way, ya juzi nimechoma nasikia ni ikanipeleka vibaya, nasikia kichwa inakuwa mzito nini.
Ah, hizo. Ah, achana hizo. Sasa hizi ni za Dubai hizi.
Za Dubai mali safi.
Dubai mali safi kabisa. Mpaka importation.
Ndio.
Nakwambia makaratasi ziko bana.
Yeah.
Hii nakwambia unachapa hivi boss. Una hii shamba yenu hii ya eka 5 hii.
Hata unaweza lima na mkono na siku moja.
Ah, unamaliza hiyo story na unafunga.
Sawa brother.
Eh, si ndio? Ah, fiti fiti.
Sasa hata nikiseti kijamo nisikie naye iko viti. Iko aje?
Ah, fiti manze. Ah, we, boss, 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 relax.
Si ndio? Yes.
Relax bana, relax.
Sawa.
Hii mali usivutie hapa hivi.
Nisivutie.
Vutia na huko. Sawa?
Sawa, sawa brother.
Ah, fiti. Ah, wazi manze.
Kimoja. Ah, sawa poa.
Ah. Pia hawa watu bwana wanitengenezea pesa boss. Kidogo kidogo pia mimi nitakuwa rich man bana. Na siku moja Bobby nitamtoka. Hii biashara nitamweka out of the game bana. Ah, umse aniwezi this time. Bobby nitakuja nimtoe kwa hii biz bana. Ah, umse anijui. Ah. Wazi.
Mama, Obadia ni mgonjwa.
Wapi? Ako wapi?
Wako na hapa nyuma.
God. God, not anymore, Baba kuja. Guy. God. Twende.
Waridi jangwani.
Hey, Jesus, not anymore. Obadia nini mbaya?
Naumwa na kichwa.
Baba, natangaza uponyaji juu ya huu mtoto katika jina la Yesu. Guy. Hey, si mambo imekuwa mingi sana. Guy. Mtoto wangu, kuja tuende. Sasa tunaenda Mwathani. Guy.
Skola.
Yeah.
Skola toka bwana.
Ngoja nimalize kuvaa.
Na ngoja nini hiyo masaa yote nini unavaa?
Kidogo tu.
Hebu toka. Mwizi wa bwana, haraka haraka. Haraka. Nini unaniambia nakuanga aje kitu gani?
Sio venye unafikiria.
Ni aje?
Ah!
Ni aje? Ni aje?
Wewe hata umekuwa too much.
Too much kitu gani?
Hautaniambia tena vile unataka. Ah. We, shida yako inakuanga gani?
Unanibia bwana alafu hapa unaniambia shida yangu ni gani?
Unashindwa kuchunga bwana.
Unaniambia ndio ukasema unichungie.
Unakuja kuniambia nini?
Ulishindwa na mwenye alafu unashindwa na
Hata wewe niache. Nini? Niache.
unanyonga. Wewe niache.
Ah, wewe unakuwa kisilani sana.
Oi.
Nini mnaulizana? Ni nini? Ni nini mnaulizana?
Achaneni, hata sina nguvu ya kuwatenganisha.
Oi, wewe msichana, roho kama ya nyoka.
Na wewe? Roho kama ya nani?
Unakuwa too much. Nimekupea time sana.
Mama, hebu ondokea tu, damu itakumwagikia mama.
Ah, achaneni. Mama, ondoka tafadhali.
Mama ondokea tu, enda tu kwanza wewe ni mgonjwa.
Ondoka. Hata mtu anaulizanga mtu nini inaendelea. Si hata ungeuliza ni nini mbaya na mimi.
Unaulizanga. Nikuuliza jana ulala home.
Sikulala, lakini ungeniuliza.
Haukulala, nyamaza. Nakuuliza kwa sababu hukulala home, alafu rudi nikukute huko kwa gonda. Ulichoka na mwenye ukaona uchukue gonda. Na ndio ulikuwa unaniambia mamako, ni masikini utazaa watoto sura mbaya. Uliachia mwili nini?
Bwana utamchunga vizuri. Eh?
Nimchunge vizuri. Nimchunge vizuri.
Utakuja kuniuliza hapa mambo ya bwana.
Wacha nikwambie Sikola.
Niache! Niache!
Wewe unijui, uliniona usiku.
Unaniulizanga nini?
Nakuulizanga nini na nilikupata mpaka red handed hata una adabu. Na unaniambia huwezi chukua bwana, nilikupata na yeye kwanza wewe.
Mimi siwezi chukua bwanako hivyo. Hata sikuwa huko.
Nilikupata na yeye.
Sio venye unafikiria.
Umetoka wapi kwanza wewe na mwenyewe tunapigania?
Wewe nawe ni sister aina gani?
Umetoa huyu wapi mama huyu?
Ndio, nilikuwa tunapitia kwa gonda, hata nilikuwa nadhani uko huko.
Umekuja kwa gonda wewe na wewe ndio umemkujia.
Hata hakuna kitu ilifanyika.
Umemkujia simuende.
Mimi ndio nakueleza.
Hapana.
Siwacha nikueleze.
Nini?
Hebu kuja nikueleze. Huyu alipitia tu asubuhi.
Ongea na yeye, ongea naye.
Sikuwa umeniambia unaenda kazi.
Yes, huyu tu ndiye alipitia hiyo masaa.
Hebu mfunze kufuatilia mambo.
Alafu
Siwache nikueleze. Nakwambia alipita juu.
ulinielezea hiyo asubuhi.
Alipita.
Alafu
Alipitia tu asubuhi. Na mimi
huyo Skola kulala home, Gonda, Skola kulala home.
sijui aliamka wapi.
Nikakuletea chai.
Ukaniletea chai.
Ukaniambia aje ni kazi unaenda.
Wewe uliona mtu kwa hiyo nyumba hiyo saa.
Si nilirudi tena nikawakuta, hata kama si birika niliacha singempata haki.
Alipitia hapo asubuhi. Wewe unielewe.
Asubuhi ya saa ngapi? Si ungeniambia basi yako ndani ya nyumba, sisi hatungekuwa na issue mpaka saa hii.
Fanyaje? Juu mimi naona ni ngumu kunielewa. Wacha nikuletee kiatu tukaongee home.
Hakuna kwenda, mimi siwezi enda huko kwenye Skola alilala.
Wacha tu nikuletee. Wacha nikuletee kiatu.
Siendi huko mimi. Siwezi jaribu. Ananidanganya danganya hapa hivi. Na alikuwa kona yeye. Alafu arudi aniambie hapa tena ananielezea nini? Mimi hata nicheza tu.
Tulia, hakuna mtu anakucheza. Vaa kiatu. Vaa kiatu.
Ni wewe unanicheza.
Twende tu home.
Usifikirie sielewi.
Wacha twende nikakuongeza.
Mimi siendi home.
Nitakwambilia home.
Mimi siendi home.
Nitakwambilia home.
Siendi. Siendi home.
Twende, twende.
Siendi home.
Basi nimefurahi sana kuwaona na vile nilikuwa kwanza pale mnyamaze kidogo sababu mmekataa kuja hapa. Wacha mimi nipatie hawa neno la uzima. Haleluya.
Amen.
Amen. Kama mnakataa hii neno, sisi tumekubali tukubali. Saa hizi nakimbia hivi naenda kupumzisha mmoja wetu. Wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya hapa duniani kama unalala na hujui kule unaenda. Sababu siku moja,
Siku moja.
semeni siku moja.
Siku moja mchungaji.
Kila mtu ataondoka hapa duniani.
Amen.
Uliza rafiki yako, wewe ukiondoka utaenda wapi?
Ukiondoka utaenda wapi?
Na kujibu. Sababu either utaenda mbinguni ama utaenda kwa shetani. Sawa sawa. Utaenda wapi? Mbinguni kwa Mungu ama kwa shetani.
Go deeper.
Na mchungaji, niulize, na shetani akiokoka tutaenda wapi?
Yes. Sasa atifanya nini?
Shetani akiokoka watu wataenda wapi?
Sasa kulingana na vile Mungu amepanga hii ulimwengu na kulingana na vile amefanya mambo, unajua Biblia inasema yeye anajua mwisho kutoka mwanzo. Si sawa?
Amen.
Shetani mambo yake yashaamuliwa na yeye hawezi okoka. Na ndio maana kazi yake ni kutafuta wafuasi. Anatafuta wafuasi wamfuate ili wao pia wapotee kama yeye. Wengine wanafanya wanakuwa vichwa ngumu, hawezi sikia sababu yeye kichwa yake imekuwa nini? Ngumu. Sema ni kichwa ya shetani ngumu.
Kichwa ya shetani ngumu.
Na sisi vichwa yetu haitakuwa ngumu.
Amen.
Amen. Amen. Na sasa hizi sababu nakimbia kufanya ibada ya matanga, tafadhali nataka kuwaachia hili neno kuwa mioyo yenu, muangalie mioyo yenu kabisa, sababu hii vitu yote tunafanya hapa duniani, siku moja tutakuja kupeana hesabu. Sema nitapeana hesabu kwa maisha yangu.
Nitapeana hesabu
Kwa maisha yangu.
Sasa siwache niombee ndio niweze kukimbia katika ibada ya matanga. Haya, semeni Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
mchana wa leo tumepokea neno lako na tunakukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
kubali kuwa Bwana
Asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki. Na si tuendeni matanga, si jirani yetu hapa juu alikuwa amepoteza mpendo wake, tunaweza enda huko tuomboleze huko.
Mchungaji, sisi hatuna kitu, labda tu utatubariki na kitu. Hatuna kitu.
Kwa kawaida ni washirika wanatoanga sadaka kwa mchungaji.
Sasa sijui na nyinyi mnataka mimi niwatolee sadaka hiyo, mtakuwa mmevunja oda ya kanisa.
Mchungaji, tulikuwa tunataka tukule ndio tukuje.
O, mkwende mkuje.
Ama tukuje tukule kwa matanga.
Afadhali tukule kwa matanga.
Amen.
Hiyo ni sawa. Hapo ni sawa. Si sawa lakini si tuendane, tutaendanisha, si ndio? Asanteni sana. Mungu awabariki na mbaki salama. Hata nyinyi mbaki salama. Asante sana. Hata kama mmekataa kusikia neno, siku nyingine mtasikia. Oh, mmeshasikia? Mungu awabariki zaidi. Bora umesikia. Na ile mbegu imepandwa, wacha imee. Amina. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Skola alilala wapi? Na kama ni kwa Mwinyi, kwa nini nilimkuta kwa Gonda asubuhi?
Na sasa unapenda gani? Sasa naona that hakuna maziwa, kuna majani na
Niwekee koko na sijui wewe mwenyewe utakula nini.
Mimi hata si fan wa chai.
Niliambia ati alipitia. Na alimtoa wapi? Alafu
alipitia tu asubuhi. Na mimi
Skola kulala home Gonda, Skola kulala home.
Mimi sijui aliamka wapi.
Nikakuletea chai Gonda.
Ukaniletea chai.
Ukaniambia aje ni kazi unaenda.
Wewe uliona mtu kwa hiyo nyumba hiyo saa.
Si nilirudi tena nikawakuta, hata kama si birika niliacha singempata.
Alipitia hapo asubuhi.
Ndio akuje huko, walitoana wapi? Waliongea nini? Walisema nini? Walikubaliana aje mpaka akaenda huko? Na ni Skola tu alisema ati Gonda ana sura mbaya. Sura alitoa wapi tena?
Mama tena handsome. Handsome bila pesa.
Hata watoto wake watakuwa wasupu.
Watoto bila pesa hakuna usupuu, watakuwa sura mbaya.
Na hii mimba Skola ako nayo ama ni ya Mwinyi? Ama ni kupitia tu alipitia kwa Gonda?
Kwanza nimemwambia nimeenda job.
Akina kama ni ya Gonda, huyo mtoto hawezi, hataishi. Lazima akufe. Hiyo kadi nitachungulia.
Sio hivyo Agatha.
Gonda. Mi hata naweza iba pesa afanyiwe dini. Nitoe nywele ya Gonda ama kucha ni mkate usiku moja iende ipimwe. Nijue kabisa mtoto ni wa nani. Ama nimwekee chakula sumu. Hapana, si mama ataikula hata yeye.
Umenibakisha chai?
Nauliza nani swali kama hiyo? Nye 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 nye. Ulikuwa umepika?
Sikuwa na ubaya.
We. Usiniprovoke.
Sikuwa hivyo.
Wacha nikuulize swali moja.
Sasa
Na unijibu leo na unijibu vizuri. Mwinyi, mliachana ndio uchukue Gonda. Eh? Ulikuwa unaambia mama yako, huyo kwanza hata ni masikini. Oh, sasa maskini sasa amekuwa ni boyfriend. Ukamchukua. Eh?
umemaliza?
Mimi utaniulize hivyo ati.